Imbia hii serikali tukisema tutam na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua work tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modica. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa watatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa sasa, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna shabab, hakuna shabab, polisi wamegeuka wamekuwa shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tufate opposition because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa? Na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya, must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia siku na mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves, nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mukipigwa mutembee kwa kikundi, mujizuie, msikubali kuuliwa kila siku.